Joto la Kariakoo Dabi likizidi kupanda, ambapo mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Aprili 20, 2024 uwanja wa Mkapa. Simba inatarajiwa kuelekea Zanzibar kuweka kambi maalum kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Yanga pamoja na mechi nyingine za ligi kuu bara ambazo zinaikabili timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha, ambaye katika mchezo uliopita dhidi ya Ihefu uliochezwa uwanja wa Liti alishuhudia ubao ukisoma Ihefu 1-1 Simba walipogawana pointi 1-1 mazima katika mchezo wa ligi kuu bara. Ipo wazi kwamba Simba haijawa kwenye mwendo mzuri katika mechi 4 mfululizo ambazo imecheza, ikiwa ni kwenye ligi ya mabingwa 2 dhidi ya Al Ahly ya Misri nje ndani ilipoteza, na dhidi ya Mashujaa katika mchezo wa CRDB Federation Cup uliochezwa uwanja wa Lake Tanganyika ilipoteza kwa mikwaju ya penati kwa kufungwa 6 huku wao wakifunga 5, na mchezo wao uliopita ambao ulikuwa wa 4 ukikamilisha dakika 360 ilikuwa ni dhidi ya Ihefu walipogawana pointi 1-1. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, amebainisha kuwa kikosi kipo kamili na wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya mechi ambazo zinawakabili, hivyo wanaamini watafanya vizuri katika mechi zijazo, huku akiwaomba mashabiki kuzidi kushikamana kuwa pamoja katika nyakati hizi ngumu ambazo wanapita. Wachezaji wote wapo tayari na wale ambao walikuwa hawapo na kikosi, ikiwa ni pamoja na golikipa wetu Ayoub Lakred tayari ameshajiunga na kikosi na kufanya mazoezi pamoja na wachezaji katika viwanja vya Simba Mo Arena, ambapo tunatarajiwa kuondoka kuelekea Zanzibar kuweka kambi kwa ajili ya mechi zijazo ili kuwa na muda mzuri wa maandalizi, na tunaamini kwamba tutafanya vizuri kwa kuwa muda upo na wachezaji wana ari kubwa. Ukitazama ratiba yetu kuna mechi zaidi ya 4 ndani ya siku 14, ni back to back mechi, hivyo ni lazima tupate muda mzuri wa maandalizi kwa ajili ya mechi zetu zote zilizobaki, hivyo mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi. Simba ndani ya ligi kuu bara baada ya kucheza jumla ya mechi 20 imekusanya pointi 46 ikiwa nafasi ya 3, huku vinara wakiwa ni Yanga ambao baada ya kucheza mechi 21 wamekusanya jumla ya pointi 55, na nafasi ya pili ni Azam FC ambao wao baada ya kucheza jumla ya mechi 22 wamekusanya pointi 50 kibindoni. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.